I will not spare you. I will not spare you. Director wa Senior Dave. Don't joke. Don't joke with the name of Fred there. Unaandika tu amekidnap. Amekidnap wapi? Don't joke with that heading. Hujui ile kitu Fred anatufanyia hapa nje. Hujui, ni kama hujui. Kama unaandika hiyo heading ili upate viewers, umenikasirisha mbaya sana mimi. I myself nimekasirika mbaya sana. Wewe director umenikasirika. Kama wewe ndio umeandika hiyo kitu, I'm warning you. Don't dare writing something like that. Ati Fred amekidnapiwa. Unajua umeniweka ni suspect Ndolo for the first, for the suspect. I was about to suspect Ndolo for the suspect. Ningetoa tu hiyo kitu bila watching, Ndolo was the first suspect. Hata kama ni mgonjwa, he was the suspect. I could have put him the first suspect. Sasa nimeona hiyo video yote venye Dave, thank you very much for giving us update. Mungu akubariki kabisa. Simama na Fred dete kwa dete. Simama na yeye, simama na yeye, simama na Fred. Fred is your friend. Na Fred atakusaidia kwa mambo mengi sana. Fred is someone who is not ajionyeshi yani. Huwezi jua yeye ni DCI. Nimependa kazi yake. Tena ni si kila mtu akipata tu msichana hivi, amepata girlfriend, mimi nafanya kazi hii, mimi nafanya hii, mimi ni hii, mimi hii ndio kazi yangu. Usikuwe mtu kama huyo, kuwa kama Fred. Kuwa kama Fred. When Fred met Senior Dave for the first time, sikujua Fred ni DCI. Hata wakati alikuwa anapigana na ile askari, alisuit me. Kumbe mwenzangu ni DCI. Tena amekaa na ule msichana for 3 months, hajaambia huyu msichana anafanya kazi gani. Thank you, Fred. Nazidi kukua hivyo. Don't show up your work. Don't show. Don't show. Pima mtu kwanza ndio umwambie kazi yako ni gani. Kitu imenikasirisha ni hiyo headline. Najua content creator wanga wanaandika headlines zingine ambayo mtu akiona, "Ah, wacha nisome hii kitu haraka haraka." Viewers, viewing, viewing, viewing. Kindly, I'm requesting, if you're watching this video for the first time, don't forget to subscribe this YouTube channel. Don't forget, please. Don't forget. Niliambia tu nyinyi mnitumie namba yenu ya data, nikuwekee data unisubscribie. Unajua unikisubscribia hii, haya maneno nasema hapa itafikia watu wengi. Like, especially if you like. Please. Hii, tuko karibu kufika 3000. Just continue subscribing. So subscribe tu venye mna subscribe, una subscribe, you people always subscribe for Senior Dave. So unisubscribe tu. Please, continue subscribing. Ama nifanye nini jameni ndio nitoe hii nguo zangu zote nitupe huku ndio mnisubscribe, ama nifanye nini? I can do what you want, people. So long as nipate subscribers. Ama YouTube channel yangu imerogwa bwana, 2000, lakini nashukuru wale wana continue kusubscribe. Continue pole pole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. So Senior Dave ame explain vizuri, manake wanga inaletanga machanganyiko ya kwamba Fred ameenda OC na bado tunaona video zake. Yes. Najua wengi watauliza, "Bwana, kwani Fred si yale ako OC? Mbona tunamuona hapa?" Sasa Dave ame explain kwa fans wake, na I like Dave venye ame respect fans wake. Yes, may God bless you on that. Na hiyo gari yako usiwahi weka mbali sana, wekanga karibu hapo. Manake mtu anaweza kufa. Eh? Mtu anaweza kufa. So ni vizuri hata ungejulisha mama yake, manake unajua mtu anaweza kuwa mgonjwa hadi kitu ingine itokea kitu mbaya na wazazi wajui, unge inform the mom also. Manake sasa utaanza kuexplain aje? Tena alianza kugonjeka siku hii, na mbona mkuniambia? So it's good to tell the mom also, ajue kitu ambayo inaendelea. Please. You people know, you need to know that. So Senior Dave, Mungu azidi kukubariki, give us more, and you make sure you give us update venye Fred anaendelea. Don't keep quiet, please. That's very important. Na kama there is any contribution I'm talking as myself. You know, kama if there any, kama kuna any contribution, mkono yangu itafika. So bora Fred akuwe sawa, aendelee na kazi yake na atafute mtoto ambaye amebaki, apatikane. Huyu mtoto wa Tom huyu, najua yeye pia atapatikana. Najua saa hii yule mama, unajua yule mama anakaa mchawi. Yule mama anakaa mchawi. Yule mama wale pale ulienda, Mama Ruth yule mama anakaa mchawi sana. Maanake ile nguvu zote kuongeleza mtu sijui ametoanga wapi, ametoa wapi. Alafu huyu msichana amefanyia Fred hivyo. Huyu msichana must face charges and arrest and jail, should be jail. I'm coming more with this update ya huyu msichana amekuja pale, naona amekuja pale kwa Senior Dave Studio. I'm coming more. Don't forget to subscribe ili hii ujumbe itakufikia. Ukisubscribe utapata notification kwa simu yako ya kwamba Mr. Simeon Official ame upload something. Continue subscribing with a good heart. Subscribe. Usisubscribe na hasira. You know, ukisubscribe na hasira utabonyeza hiyo kengele alafu unapita. Hiyo umesubscribe na hasira. Hiyo inamaanisha subscribe itatoka. Subscribe then watch. Hizi movie zangu ni haifiki 30 minutes, ni kama 10 minutes ikienda sana. So subscribe. Yeah.